Hayawi hayawi yamekuwa ndani ya mjengo, nyumba ya mume wetu jamani. Unasema eti mume afanye jambo Zai aondoke. Zai aondoke na sisi ndo tumeshafika kama hivi. Timu imekamilika. Wake wa mzee Musa. Tupo tumejaa, tupo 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 tena tupo sana yani. Tena afadhali maana nilikuwa nimekumisi mume wangu jamani. Na isilo nzamu yangu nitalala na wewe. Maana umekaa huku mwezi sasa. Yaani mpaka inaniumiza kichwa. Yaani leo lazima nilale na wewe. Au mnasemaje jamani?
Mme wangu, fanya jambo au wake zako waondoke hapa. Fanya chochote, unajua kabisa mimi sipendi ugomvi, eh? Mimi mambo siyapendi kabisa yani.
Afanye chochote? Afanye nini? Usinichekeshe. Nani aondoke hapa? Sisi ndo tumefika. Yaani nikaribisha mgeni. Ikiwezekana tunaomba jiko liwake. Kama umepika ugali mdogo bibi, tusongee ugali mwingine si tule. Upo? Atufukuze tuendape kati sisi ni wake zake. Umesikia bibi? Alipo mume wetu tupo. Huyu ni mume wetu halali. Au akukutambulisha? Wao jamani, wake wenzangu mmekuja. Karibuni. Mimi nipo, mimi ndo mwenyeji wenu. Kwanza nitawapea au stua hii nyumba. Nadhani mtaipenda na mtaenjoy sana. Nyumba ya mume wetu ni nzuri, japokuwa ni ndogo, tutabanana hivyo hivyo jamani. Karibuni, Mwana Hamisi. Jisikie upo nyumbani. Na mkitaka nawapikia. Tumeshakaribia. Yaani tuna enjoy kama hivi, nyumba ni nzuri, ila wewe mwenyeji yetu upo, hakuna kitakachoharibika. Mke mkubwa, mbona unasimama jamani? Karibu uketi. Nitakaa tu, wala hata usiwe na haraka. Hapa ni nyumbani kwa mume wangu. Fatma, twende jikoni basi tukaandae vinywaji nini, watu wa enjoy, au unasemaje? Mimi tena huyo nilivyo na hamu jamani ya kwenda kuliona hata hilo jiko. Nina hamu. Twende bwana.
Mume wangu, unaona ninavyodhalilika, lakini mi nikwambia kabisa mambo mi siyataki.
Usijali mama, hao ni wake zangu, nitamalizana nao, wala usio na wasiwasi, wataondoka leo hawa. Eh? Nani aondoke? Labda sio mimi, wataondoka wote, lakini sio mimi Mwana Hamisi. Si unanijua? Unanijua nadhani. Siondoki. Ulipo nipo. Haiwezekani mwanaume wewe ulivyo una haya. Mwezi unakatika huu. Unakuja kutuchungulia hivi kama tumekuwa ndizi au maembe vile. Sisi ni wake zako, sio kuja tu kutuchungulia na kuondoka. Tunakuhitaji. Mwanahamisi, hapa ni lazima muondoke. Hamwezi kuishi hapa.
Ndiyo mume wangu, bora uambie, inabidi waondoke. Kwanza unajua kabisa mi kuanzia mwanzo nilikuwa nakwambia hichi kitu mi sitaki. Sitaki kabisa kujazana nzi, kujazana watu ndani kwangu. Fanya wake zako waondoke, mi nipo chumbani, sitaki ugomvi na mtu, unanijua. Unanijua kabisa, sipendi maugomvi na watu. Na wewe mama mtu mzima, upo hapo kwa ajili ya kumpigania mwanaume. Ushapitwa na wakati, nenda ukalale huko bwana. Nipo zangu chumbani. Hawa watu wako uliokuja nao, hakikisha wameondoka. Siwataki nyumbani kwangu.
Sikatai, mi ni mama mtu mzima. Na ndo maana nipo na mume wangu mtu mzima mwenzangu. Je wewe? Je wewe binti mdogo, unamalizia usichana wako kwa huyu mzee, kisa umefuata pesa. Unafikiri anaweza akakupa pesa? Unajidanganya.
Ataona wengine wazuri wadogo kushinda wewe na atawaoa. Tupo hapa. Utakumbuka kauli yangu siku moja, nakwambia wewe binti.
Nipishe huko.
Bora hata ameondoka mwenzangu, anipishe na mimi nipate wakati wa kujinafasi na mume wangu. Na nilivyokuwa nimekumisi mume wangu jamani. He? Sasa unakataa nini? Mimi si mkeo au unakataa kama ukunioa? Ila we baba uone aibu wewe. Ndo nini sasa? Kwa hiyo unapata sifa kuongeza wanawake au? Unatafuta nini kwa wanawake wote ambacho sisi hatuna? Mwanahamisi, tutagombana sasa hivi. Nitakupiga unajua. Nipige tu. Miko fila mpenzi ndo lelauma. Emfanya haraka bwana, ukatuonyeshe sisi wake zako vyumba vya kulala huko. Na tushafika. Unaona raha mwenyewe jinsi ninavyodhalilika mimi. Hivi wewe ungekuwa na mtoto, huyu singekuwa kama binti yako kabisa wewe. Lakini yupo hapa ananidharau. Na wewe umekaa kimya, huna cha kufanya. Kujisemea mama yangu nilivyo mjinga sasa. Haya, sisi tupo. Oh. Nimechoka, nahitaji kwenda kulala. Naomba unionyeshe sehemu ya kwenda kulala. So unaniangalia tu hapo. Kwa hiyo mke mkubwa unarudi zako kule. Wewe ulali hapa kabisa au? Lazima nirudi kwangu bwana. Si unajua tena. Mimi nimefanya tu kuwasindikiza kuonyesha kwamba tupo pamoja. Alafu kingine nilikuwa nimekumisi. Vipi unaendeleaje hapa? Nipo poa. Tena nipo poa sana. Vita ndo kwanza imeanza mke mkubwa. Hapa lazima nipambanie changu. Huyu mwanaume bila kumchachafya hakuna atakachokifanya. Si unaona mwenyewe alivyoridhika. Yupo kwa mke wake mdogo mwenyewe. Yaani anakazana kuoa tu. Sisi hatujali kwa chochote wala kwa lolote. Sawa. Mimi nawatakia kila laheri. Sawa.
Nyie, natoka. Nikirudi nisiwakute ndani ya nyumba yangu. Kama mume wenu aliwadanganya kwamba hii nyumba ni yake, mwambieni awaambie vizuri. La sivyo nitawaitia polisi. Ndo mtanijua kama mimi ni Irene mtoto wa mjini. Wapuuzi wakubwa nyie. Mnanijazia nyumba mpaka nashindwa kupumua.
Kama unashindwa kupumua, yaani si ndo tushacha kupumua zamani. Alafu napenda kukuambia wewe, sisi hatujafuata nyumba yako. Hatujali nyumba ni ya nani. Maadamu mume wetu yuko hapa ndani na sisi tupo. Kuanzia mwanzo wakati unachepuka na mume wetu, ulijua kwamba ni mume wa wanawake wanne na wewe ukajiingiza wewe watano. Karibu. Alipo mume wetu tupo. Huyu ni mume wa wanawake wengi, sio wako peke yako. Kuda dadeki, umemaliza kila kitu. Yaani hujabakiza hata Mwanahamisi. Umejua kunifurahisha. Sina cha kuongeza zaidi ya kumwaga dada anayefanya kazi. Bye. Ukija utatukuta. Tupo tumejaa tele. Na mkoti wake wa njano muone kwanza. Chefu.
Wewe umeondokaje nyumbani? Yaani umefanya kuamka hata sijakusikia.
Eh?